Umeshakuja? Usingizi kananibezelea hapa.
Uvivu.
Nilikuja mapema, nilikuja mapema sana.
Sogea huku nikae. Ah, na mimi maji yalinikaukia njiani bwana.
Ndio kaamua urudi.
Sasa ningefanyaje?
Eh. Nakuaga mvivu sana.
Ah, sio uvivu. Eh bwana, unajua mimi kule kuna kitu kadogo.
Eh.
Wewe kule umemaliza.
Kadogo. Kule mimi nimemaliza, si asubuhi niliamka kwenda kumalizia tu.
Sasa hapo tutatafuta kitu ambacho tutafanya kazi ukija. Hamna kazi hapa.
Mm.
Tutakula mawe.
Si ndio hapo sasa. Na pesa zote tumeshatumia.
Eh, basi unajua tena bana. Hamna chakula, unga ulikuwa umeshaisha.
Mm. Tu.
Kutoka hapa kwenda kununua dagaa kule chini.
Mimi nimeshafika.
Si ndio maana tuko hapa.
Ah. Tuko hapa.
Bana.
Vipi?
Eh.
Kazi inaendaje?
Kazi.
Eh.
Kazi imemalizika.
Ndio.
Nimemaliza.
Mm.
Lakini nimepata ingine kazi.
Kazi. Kakazi, kazi.
Nimepata kazi.
Kubwa.
Kwanza tuko naye.
Nimepata kazi.
Nimepata kazi.
Kama eka ngapi?
Kazi yenyewe ni eka 4.
Wiki mbili.
Eh, wiki 2 mbali. Tunipiga tu chap chap.
Nimepata na amesema kama utakuwa uwezekano ianze kesho. Kesho asubuhi.
Kesho. Eh. Sisi inabidi hiyo kesho tuanze.
Eh, amesema eti.
Sasa wewe kule ulimaliza?
Kule kuna baki tu kadogo, yani kadogo tu. Unaona japokuwa hata hatujamaliza tunaweza tukaenda hiyo tukapiga kesho.
Ah ah. Labda Chapombe anaweza kaenda kesho anamalizia kule, sisi wawili tunaenda.
Eh, kija kutaniwa
Kisha sasa akimaliza na kia kutukua.
Si pale mwa yule mama sijui ni yule mweusi hivi.
atengeneze msosi. Eh, ule mama bana
Mm.
Sasa
anakujaga kambini huko.
Okay.
mimi huko njiani niachana kwa ule mama kuna mandizi za kuiva hivi.
Mm.
Nataka niende nizichukue.
Ndizi.
Mm.
Na mimi bwana ngoja kwanza, si maji kiswani hapo eh?
Eh, hapo sasa hivi.
Shika jembe hilo. Ngoja kwanza mimi niende nikachukue maji hapo.
Na kwanza nichukue ndizi.
Hizo.
Ah, mimi
Tafaa nini?
nitabaki na palilia palilia nyasi hapa. Naona nyumbani hapa.
Naenda kwanza nichukue kwanza hizo ndizi.
Oh, mimi nabaki na palilia palilia nyasi kwa sababu
Sawa kaka, mimi nakusikiliza. Na unachokisema sio vibaya, lakini nitashukuru. Nitashukuru ukinifanyia hivyo. Unaona haya maisha yenyewe tunaishi huku sio maisha mazuri kiukweli. Maisha yani tunapigwa, unakuta tunapigwa na mvua mkulima.
Mister.
Ndio kwa.
Eh bwana, bado kote hujanitengenezea jembe.
Ndio kwa.
Eh bwana, nitengenezee jembe bwana.
Ndiyo.
Eh bwana. Au unaona kwa sababu wewe ndo unajua kutengeneza jembe tu. Muda wa shamba au ndugu yangu. Ah.
Sawa, nitashukuru ukinifanyia hivyo.
Ah ah. Ah.
Sawa, nitashukuru kaka.
Eh bwana.
Sawa sawa.
Acha hivyo ndugu yangu.
Nilikuwa nimeshasahau kutengenezea jembe.
Ah. Ah, ona sasa.
Nilikuwa bado naongea na kaka.
Kaka yupi?
Si kaka yule akatusaidia unga na nikibuka.
Eh. Ah, bila mbali tu nunulie gunia ya nani?
Eh.
Gunia ya unga.
Eh, yule.
Ah, mwambie namsalimia.
Poa.
Ah.
Ni kuhusu jembe yako sijui.
Eh, asingekuwa yeye singekuwa nasema sema hivi.
Sijui kwanza.
Okay bwana, mimi naenda shambani muda wote ule.
Poa poa.
Eh.
Acha kwani nikutengenezee.
Unaona ndo nadhaa anda anda.
Eh, naandaa msosi hapa ni. Eh bwana, kiberiti kiko wapi?
Eh?
Kiberiti kiko wapi?
Sijui kama kiko hapo juu, ina maana labda Daudi alikiweka.
Sasa Daudi anabeba kiberiti aje huko shambani ataenda kufanya nacho nini?
Sasa atakuza kubeba kibiriti na wakati kule shambani ndo wana nani? Eh? Atakuza kubeba kibiriti na wakati kule shambani ule mama amemlipa hela za kuunguza. Za kuunguza nguza majani kule. Wewe vipi? Na hii jua hivi.
Hivi tutapikia nini?
Naona vitu vingi bwana.
Amenichosha bwana.
Kuna vitu vingi
Hivi nilikuwa nataka sasa nianze kukaranga. Ngoja tu nivirudishe tu kwa sababu hakuna maana ya kupika.
Arudisha bwana. Kwa hiyo una njaa sana?
Na njaa.
Basi kula miogo ni na miogo humu.
Iko wapi?
Humu.
Ngoja nichukue.
Unaenda wapi? Kuna miogo wapi? Unasikia tu mtu akula miogo tu na uji kula miogo. Au ileti mwenyewe kwanza uleti miogo shambani.
Mbona sasa ndo nafika. Kiberiti kiko wapi sasa?
Unajua njaa inauma hii.
Sasa wewe unaenda huko shambani na
wewe mwenzako anakuja tu na unaanza kumfokea.
Hiyo nikose kusema. Nini?
Mimi kuna jambo najisikia vibaya.
Jambo gani?
Kaka ameniambia niende nyumbani.
Shuka, hakuna tatizo.
Basi kushuka ina tatizo, hamna tatizo. Wewe nenda tu hapa, kila mtu anaenda hapo. Wewe nenda tu lakini nani husika kwa sababu unajua sisi hapa hivi hatuna kitu na tunataka sasa tukuagize na vitu. Upande wa kulala hakuna mtu ambaye anasikia oga kulala.
Hivi unataisha.
Ameniambia eti niende mazima nisirudi tena.
Usirudi?
Maana kuna biashara yake ambayo anataka nifanye kule nyumbani.
Lakini yote ni vizuri.
Zile simu zile. Kaka yake tu lazima atamwambia.
Ambo tena yani na maana wewe unaenda unatuacha mazima kabisa.
Kwa hiyo ameniambia eti leo leo hivi niende.
Yaani leo hii.
Yaani unaenda leo hii.
Wewe unaenda sasa muda huu.
Yaani ameniambia sasa hivi. Hapa inabidi mtu ajiandae. Mbona cha kwa nijiandae.
Ajiandae wewe kuna.
Kwanza natajiandaa nini?
Wewe jiandae, utajiandaa nini wakati unaenda na lote? Kwa hiyo wewe unatuacha hapo. Wewe utakosa kujiandaa.
Basi poa. Acha nijiandae.
Ya. Eh bwana. Huyu bwana sana ataenda hivi. Sitaki ona nipiga piga kama unavyonipiga.
Sasa hivi maisha ni mazuri, lakini kwa moyo wangu naona kama nina deni. Wenzangu ambao tulihangaika nao pamoja, sasa hivi wenyewe wanahangaika huko porini, lakini mimi na enjoy. Haiwezekani, haiwezekani niache wenzangu wateseke vile. Inabidi niende niwasaidie, hata kama sio ndugu zangu ambao tumezaliwa tumbo moja. Inabidi niende niwasaidie. Nitafanya hivyo. Acha niende nichukue wenzangu.
Hamna maji. Yale makololo uliweka wapi? Sasa leo bwana. Mimi natenda kule shamba kwa Mama Fatuma.
Hata na mie pale kwa penda niende malizia ile nyingine na ni pale, si unajua tu nikumalizia, lakini ninavyojisikia mwili naenda tu kwa sababu nilete tu manyanya nikuje kupika. Lakini bila hivyo mwili unachoka sana.
Inabidi twende, kwani tutakosa kwenda? Lazima twende.
Da.
Chapombe.
Daudi.
David. Daudi.
Daudi.
Wenzangu.
Bwana.
Ni kwema?
Bwana. Ananukia nukia.
Vipi mkoje huko?
Salama.
Lakini mguu wangu nakuja kuwachukua nyinyi. Wewe mguu ni wewe kabisa.
Sasa unatuchukua unatupeleka wapi?
Nawapeleka kwangu.
Unaenda kwako?
Kwangu.
Bwana we.
Mwanangu mimi niliona niwapeleke kwangu. Yaani hivi nakuja kuwachukua twende kwangu.
Una kwako wewe?
Tunaenda kwa kwako.
Mnaikaa kwangu.
Ndio bwana. Sasa sisi tulikuwa tunaenda shambani.
Ah, vya shamba tena vya shamba. Sasa hivi mnaenda kwangu. Maisha konki.
Bwana. Sasa kule tuenda kukaa
kwangu.
Kwako wewe?
Kwangu na kwangu kule. Kwa hiyo kama ni jembe tu pa tu.
Subiri kwanza mimi nitatuna fungu.
Hatutorudi huku tena. Kule tunaenda mazima.
Ndio.
Kule tunaenda mazima. Haturudi tena.
Bwana. Unajua kama utatupa mkasa vizuri.
Basi mnajua kama yule rafiki yangu initaga. Na kama initaga ameshanitafutia nyumba kila kitu, mambo ni shwari.
Kwa hiyo sisi tunaenda ishi mwako.
Mwangu ndo tunaishi sisi wote watatu.
Ama kweli
tunaachana na maisha shambani.
Umenenepa, mashavu yamenenepa.
Eti. Acha utani wewe.
Unajua mwanangu mimi siamini.
Mimi nilikuwa narefuka kukuzidi lakini umesharefuka kunizidi.
Sasa mimi ngoja kwanza nichukue kwanza kale kakoba, si unajua tena. Siwezi kaacha.
Basi wae.
Daudi.
Lakini ungekaacha tu.
Ah, siwezi acha. Sika kwa hapa.
Haya, amwacha chukue. Bwana. Umeweka na vitu vyangu?
Kila kitu nimeweka.
Basi twende.
Daudi.
Twende bwana. Yaani tunaenda tuishi vizuri. Hakuna Hakuna
bye.
Nyumbani ndo hapo. Kambi inabadilika.
Watu wakosa kubadilika. Wewe unaona siku nyingi tena hufiki huko.
Masola. Kuna nini masola?
Hivi vyote hivi.
Vya kuchajia tu.
Ni hatari. Tunafika hivi. Tunafika.
Ngozi ya ng'ombe.
Yaani haujawahi kuona tapi.
Ya hivi hapana, kuna kwa zile zingine tapi za mistari mistari.
Makaro. Ndo najua mimi.
Kwa karibu. Karibu sana.
Je, hivi ni sima. Kwanza nilipo. Ni.
Karibu, mwache viatu hapo.
Hapa hivi viatu.
Ah,
Ndio inarudi.
sawa, karibu. Unashangaa shangaa nini? Sasa mwingie humo, mwende mkaoge kwenye hicho chumba hapo.
Nani za ndani?
Mna bafu.
Kuna pale.
Mwingie muoge. Alafu kuna nguo mbadili. Kuna nguo pale mbadili.
Nguo.
Mmeshaamka?
Eh.
Mbona mmependeza?
Tulilala.
Bwana. Unakuwa nishikashika bwana.
Tulikuwa lala kitanda ilikuwa foto fake.
Leo umetokeleza.
Leo nimependeza.
Wewe.
Usikaa hapa hivi ni viti vya wageni.
Ikaeni hapo, si ni kiti.
Hapa. Ni kwanza ni vya wageni.
Ikaa tu.
Sasa vile vingine viti vile vingine vya viti tulikuwa na banakuwa na kala nje.
Vile
Vile vya plastic.
vile ndio viti, yani kama ukiwa na vyako kwa kutinga upepo unaenda unaikana pale.
Bwana. Ni kama unashuka.
Hapa ndo nyumbani kwetu.
Ile ni nini ile?
Ile ni TV.
TV.
Ndio TV.
Yeah. Sawa.
Hapa ndo nyumbani kwetu. Na hapa ndo kwetu tutaanza kuishi.
Kuishi sie? Sie kuishi hapa.
Sisi.
Na kitanda yangu ile pale.
Na mimi nitakuwa nalala.
Sisi tutakuwa nalala sisi wote mle tu.
Kule. Tatizo yuko na ngoroma sana.
Unasikia?
Acha wewe kulala vitanda vya hivi.
Kama mimi na ngoroma wewe unatema vile vimule.
Atapunguza tu, atapunguza.
Kule mwingine kunini
Kubwa. Huko wa kutolea uchafu masikioni.
Wewe.
Yaani hata wewe tu. Ndio hivyo, hapa ndo nyumbani na nataka twende muone vitega uchumi vyangu. Na duka kubwa. Na duka kubwa.
Duka.
Duka la nguo kubwa kabisa.
Bwana we, nguo.
Sasa
Mbona hii tukionaga jana ile sasa tulikuaga?
Nilikuwa nimeitoa kidogo kwa sababu nilikuwa bado nafaa usafi.
Bwana.
Nilikuwa bado nafaa usafi nikaamua kuitoa niweke. Na duka kubwa.
Hii ya nini hii sasa? Hii sinema hii wanakuwa wanauzisha hivi.
Unajua ndio unazoea kunywa kunywa haya maji ya hivi sasa nikanisha nikaanza kunywa.
Unaona kwamba unauzisha. Wewe.
Bwana. Sawa sawa.
Acha wewe.
Ndio msimame basi tena niende niwaoneshe dukani.
Bala simama kako pole pole, ukisimama kitakubinua hivi.
Simama tu kawaida, si ni kiti.
Huyu yuko mshamba sana.
Hapana.
Huyu hakutembea huyu. Kutoka kupandisha vya haya haya.
Anapenda kunisema sana.
Nyumba hivi anakuwa tembea kumstari.
Tumefika hivi. Dukani kwenyewe ndo hapo.
Ndio wapi? Unaona ile nguo ile? Ni kama ile nguo ile popote kamuzisha makala.
Kwani ile ndo makao.
Si nguo zinafanana.
Karibu, hizi ndio nguo zenyewe. Kwenye mtakuwa na shinda hapa.
Hii ndio shilingi ngapi?
Mtajua bei, nitawaelekeza kila kitu. Njooni kwanza muangalie hizi zote.
Kuko na pupa.
Je, uko na mlango?
Njooni kote muangalie. Ipo.
Je. Mimi kwanza tu ni manguo tu.
Maana hapa ndo nitakuwa na shinda. Yaani hapa ndo dukani. Karibu mjisikie uhuru.
Nini? Yes, ni zile nguo za wanawake hizo.
Hii hizi ni nguo za wanawake. Mjisikie uhuru. Hapa ndo dukani kwetu.
Je, na mafuta.
Vyote vipo.
Mafuta ba.
Yaani hapa ndo kuna mapipi. Ukitaka hata kunywa juisi yote unapata.
Je, si ndio ile maji nilikuwa nakunywa hivi?
Maji si nimekwambia na maji. Kuna duka la maji ya ndio hivyo.
Nataka yani kama itakuwa kesho au kesho yake utaanza kuja kushinda hapa.
Ai. Ya, sasa hapa hivi mtu akipanda na choo anaenda wapi?
Choo? Hapo nyuma kuna choo hapo. Unajua nini mwanangu? Ile jana yule jamaa kaniambia eti kama atakuja kuchukua ule mzigo. Yaani msubiri nikachoka.
Yale madera.
Zile dera. Sisi alikuwa sema dera 10.
Na ndio maana mimi kushinda pale dukani kwa sababu ya kusubiria mtu sitakaji. Yaani unapata tu chovu bure tu.
Yaani mtu nimemsubiria kwanza asubuhi hadi jioni, hajafika hata kufika. Hata simu yake sijaiona.
Siku hizi mimi nikiingia pale kama jana 600,000 nipige pale.
Mimi mwenyewe napigaga. Kuna siku nipigaga milioni 2.
Lakini ujue mimi ndio sina bahati. Yaani mimi nikifikisha 300,000 hiyo kubwa hiyo.
Ndio maana nakuambia twende ukaoshe mwili.
Ah, mambo ya kishirikina hiyo mwanangu, achana mambo ya hiyo. Au huo ni ushirikina.
Hivi niko natafikiria kwa sababu mzigo hakuchukua. Kuna wengine jamani nipigaga simu eti kama hakuchukua ule jamaa, yeye atakuja kuchukua. Lakini alikuwa sema na milioni 2 auchukua wote ule mzigo.
Hiyo ni sawa.
Eti achukue ule mzigo.
Mimi haina shida, unajua zamu ya kesho ni yangu mimi. Kwa hiyo haina shida, akija tu haya, wewe nipe maelekezo hapo, utafika mtu fulani alafu pe mzigo, nitampa mzigo. Hiyo hata sina neno kabisa.
Nani? Ni mchumba ni?
Halo. Habari ya saizi kaka? Ni kwema? Sina tunamshukuru Mungu azima kidogo.
Mwambie tunamsalimia.
Tupo sisi wote tupo hapa. Sisi wote watatu tupo.
Tunamsalimia.
Vipi sasa kuhusu yale mambo? Sawa sawa. Ulisema ngapi? Milioni 50. Sawa, si tupo hapa hivi tutafanyia kazi. Sasa tutagawana gawana shilingi ngapi shilingi ngapi? Yaani kila mtu 15 15. Sasa zile zitabaki nazo. Ndo tutaenda kuweka kwa ile nyingine duka. Sawa, mimi nakusubiri wewe sasa. Tayari? Nilikuwa sijaona ndo nimeona sasa. Nimeona. Ha, leo leo zinatoka, leo leo hivi zinatoka tunapiga ile. Kazi itaenda leo leo kabisa. Sawa sawa kaka. Sawa, utawasalimu hapo. Poa. Bro ametuma zile hela.
Unajua sisi tulikuwa furaha hela nini?
Tunaona furaha tu.
Ametuma milioni 50 ya kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu ana yake 15 15, zile zingine zitabaki zitaenda pale kwenye ile duka yetu. Yaani ile itakuwa kuchangia, zile zingine ndio kila mtu anafanya biashara.
Wewe unazimia.
Acha. Ndio maana mimi nifanyika kumwambia. Nifanyaga kumwambia. Mimi kumwambia tu. Nifanyaga kumwambia na rafiki zangu akaniambia eti usijali, wewe ulisikiaga siku ile. Akaniambia usijali.
Sasa wacha tunaona hizo hela zinakuwa zinarudia hizo. Acha muhimu.
Wewe ukatoe.
Nenda hivyo hivyo kabisa. Hayo lakini uje nazo taratibu.
Hao usijali.
Si tupo hapa tutoki mwanangu hapa
hapa. Usijali.
Wewe wai wai tu. Haya ndio maisha ya shamba. Yaani maisha ya shamba sahau. Unaona?
Bien mwanangu. Hapo safi. Ndio. Hadi mwenyewe hapa. Nilivyosikia tu. Roho imetetemeka. Ndio.
Sasa. Nini kwanza? Kuna nini? Kuna nini sasa bwana? Mambo gani ya kuitana vikao?
Kimya.
Ikae kimya nini?
Mtu anatulizaga sauti. Mwanangu, ile milioni 50 milioni 50. Sasa wewe unaongea na kuchungulia ile milioni 50 sisi tuna percent sawa. Mwanetu amesema kuwa aje nazo ili tupate nani tufanye biashara tugawane sawa. Kila mtu milioni 15 ni nyingi, alafu nyingine milioni 5 anaweka kwenye duka lake. Wewe vipi?
Kwanza tufanye kiutu uzima. Tufanye kiutu uzima, tuchukue 25.
Mwanangu subiri kwanza kwa mimi. Ile neno ambalo unalisema ni kweli, lakini angalia kwanza na huyu mwanangu. Sisi una kitu tunaanza basi, tunaanza pendeza siku hizi. Sasa tuchukue hizo ile milioni 50 ile jamaa sasa akijua sisi tumechukua hizo milioni 50.
Mwanangu, ona mwanangu, sini vidume. Kama sisi ni vidume ni tufanye kitu mwanangu. Ile milioni 50 wewe ukichukua milioni 25, mimi 25. Ni ndogo.
Sawa, japokuwa sio ndogo, lakini angalia kwanza na utu wa mtu ambaye anatufanyia hivi. Leo hii tunaweza kupendeza, wewe unaweza kupendeza sasa. Iwe sasa sisi tumgeuke, alafu tena kwenye zile tuna percent ndani. Mwanangu,
hawa ni watu ambao wanakuja kupanda, wanakuja utakuta siku moja wanakuja kutufukuza.
Japokuwa na kutufukuza, lakini angalia wema. Mimi nina wazo, sawa? Kwa sababu unajua unapoongea nini, sawa? Uwe serious ndio. Lakini uwe serious na wewe. Sio mimi nakuitikia hapa alafu mwisho siku naona nifanya shortcut. Unaenda kumwambia yeye sawa. Uwe serious. Hizo hela sitazipata. Sawa. Subiri kwanza, unaanza kusema hapo sasa vipi? Mimi kuna mtu wangu ambaye alikuwa ananiagiza sehemu nikafanye mambo kama na hayo kule porini. Unaona? Sasa kule yani ule jamaa ule nikimpata tu huyu jamaa mwisho wa siku anasazika.
Hii
sio kuchukua yule muda mwingine mababu anadanganya. Tuchukue vyetu ambavyo viko serious. Lakini kama tutafanya hivyo, mimi nichukue 30 uchukue 20. Kama ni hivyo basi mimi niko tayari kufanya.
Wewe 30, Kati kwa kati mwanangu.
wewe 20.
Sisi wote tunahangaikia.
Sasa unataka tufanye au vipi?
Mimi nataka tufanye kila mtu hivyo.
Sawa. Kama nataka tufanye basi nyumba hii iwe ya kwangu, wewe nifanye nini? Wewe uchukue hiyo 25 na utoke hapo niachie nyumba.
Mbavu tunakaa hapa sio wote. Nadhani tunaweza kutoka hapa.
Lakini hivi ambazo inakuwa nasikia. Inakuwa nasikia.
Acheni umbea.
Yaani mimi napata milioni 25.
Sawa, nadhani hela ziliingia jana. Hela zimeshaingia tayari, zipo ndani. Na leo inabidi tuzigawe.
Ndio.
Sasa nimekuja kugundua kitu kimoja, kuna sehemu nataka niwahi. Kama kuna sehemu nataka niwahi, ninahitaji jioni hiyo hela tuigawe.
Jioni.
Sasa nilikuwa naomba yaani mjitahidi sasa kutembea kwenu, msije mnajivuruga.
Leo tulewe.
Msilewe. Maana nyinyi sababu mkilewa tutagawa vizuri. Mje vizuri, kila mtu achukue cha kwake aende.
Okay.
Kila mtu achukue cha kwake.
Ndiyo.
Mimi kuna sehemu nimeitwa niwahi. Sasa kwanza nibadili nguo. Nivae nguo ya juu.
Poa. Mimi ndo naenda hivi niende kaza.
Hautatumia kinywaji hapo.
Kulikuwa soda hapa.
Soda hapo.
Soda.
Yaani unajua jua kali.
Inabidi uende umepoza koo.
Poa.